Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Bondia wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania Hassan Mwakinyo ameguswa na matokeo ya Abdallah Pazi wa Pazi baada ya kupigwa knockout pale nchini Uingereza, pambano ambalo lilipigwa usiku wa Pasaka na ni pambano ambalo liliibua hisia nyingi sana kwa mashabiki baada ya kushuhudia video ambayo ilimpeleka chini Abdallah Pazi wa Pazi. Hassan Mwakinyo baada ya yale matokeo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika ujumbe mrefu sana ukihusisha matokeo aliyopata Dulla Mbabe na kuwashangaa mashabiki ambao wanasema Dulla Mbabe alikuwa dhaifu sana kwenye lile pambano. Mwakinyo anasema watu wamesahau kabisa mchango mkubwa ambao ameufanya kwenye tasnia ya mchezo wa masumbwi Dulla Mbabe, na kuto kuguswa kabisa na ushindi ambao aliweza kuupata nje ya ardhi ya Tanzania. Hakuna mtu yoyote ambaye alimsifia wala kusherekea ule ubingwa. Anashangaa kuona matokeo ya hivi karibuni jinsi ambavyo watu wengi kana kwamba wamefurahishwa kuona Dulla Mbabe amepoteza. Hassan Mwakinyo pia ameweza kumpa pole Dulla Mbabe baada ya kupoteza lile pambano pale nchini Uingereza. Nisome kile ambacho amekiandika Hassan Mwakinyo kupitia ukurasa wake wa Instagram jinsi ambavyo ameguswa na matokeo ya Abdallah Pazi wa Pazi. Hassan Mwakinyo ameandika, anasema aliimba mwanamuziki Diamond kuwa ukiteleza ndio utajua binadamu. Leo hii watu wengi bila kujua mtu kama Dulla Mbabe ni kwa namna gani hautaacha kuzungumzia mchango wake mkubwa kwenye tasnia yetu ya ngumi katika taifa la Tanzania. Yako mambo mema mengi alishawahi kuyafanya, ameweza kushinda nje ya nchi mara mbili kwa kupiga watu knockout, tena nchi ngumu kama Urusi, jambo ambalo kwa viwango vya wachezaji wetu wengi hutokea kwa nadra, tena kutoka kwenye karne moja mpaka karne nyingine. Na wakati huo hakuna aliye proud na ushindi wake wala kuzungumzia popote pale, kama ambavyo leo hii naona machafuko ya kila aina, matusi na kashfa za watu juu yake, kuona kama kukosa matokeo kwake ni sehemu ya kufurahisha wengine. Anyway, pole sana msena wangu, wewe ni katika watu na ujua mchango wako mkubwa sana kwenye maendeleo ya hatua zangu, na bado hakuna siku itafika ni kutoe thamani na heshima yako. Kibinadamu niseme kwamba ni Mwenyezi Mungu pekee ndiyo anaijua ni kwa nini anakupitisha kwenye haya. Usikate tamaa kaka, hakuna namna utafanikiwa kwa kuepuka maumivu utakayolazimika kuyapitia. Achana na mihadarati na makundi ya ajabu, fanya kazi. Mwisho kunukuu kile ambacho amekiandika Hassan Mwakinyo akimtia moyo Abdallah Pazi wa Pazi baada ya kupoteza pambano lake pale nchini Uingereza dhidi ya bondia Callum Simpson, pambano ambalo lilipigwa tarehe 31 mwezi wa 3 mwaka huu 2024 pale nchini Uingereza. Yes. Baada ya kuandika huo ujumbe akajitokeza Harmonize akaja kucomment kwenye ukurasa wa Hassan Mwakinyo baada ya kumpa pole Abdallah Pazi wa Pazi. Harmonize akacomment akasema, kajamaa kana mdomo haka, you are next. Akaweka emoji ya gloves, akaweka emoji ya kushangaa pamoja na fuvu kusema kwamba atamuua Hassan Mwakinyo. Lakini pia tukawa tumeshuhudia comment ya Faru John anasema ni ukweli usiopingika katika sekta lazima maregent wawepo, but ni ukweli pia kuna wakati unakubali kupisha wengine na heshima yako iendelee kuwepo. Na ndio maana mpaka leo hii tunawakumbuka malegend kibao katika soka kama vile kina Pele na watu wengine, lakini pia kwenye ngumi malegend kama Muhammad Ali na wengine. Lakini walipoona imefika mwisho walikubali. Hatupingi jamaa alifanya makubwa, sasa huu ni wakati wake abaki kuwa mdau, sio dhambi. Mwisho kunukuu kile ambacho alikicomment hapo baada ya Hassan Mwakinyo kumpa pole Abdallah Pazi wa Pazi. Anasema kwamba Abdallah Pazi wa Pazi ukiwezekana aweze kutandika daruga, akubali kwamba wakati wake umepita. King Saki anasema Hassan Mwakinyo very proud my brother, kikubwa zaidi maneno mengi na ngumi nyingi. Kaka wewe ni bondia mwenye mashabiki wengi sana, lakini hiki ambacho umekiandika kwa Abdallah Pazi wa Pazi hata mimi pia nakuunga mkono. Huyu mwamba amefanya makubwa sana ndani ya taifa la Tanzania. Matokeo kama haya yanatokea, kufika raundi 4 sio poa. Yule jamaa yuko vizuri kweli kweli, kwanza hata rekodi yake ilikuwa kubwa, wala tusimlaumu. Mimi nashukuru kuona wewe champion umempa moyo ili aweze kufanya vizuri. Yes.
Hassan Mwakinyo na Harmonize huenda wakazichapa hivi karibuni baada ya kuonekana kuna kila dalili ya kuwepo kwa hili pambano. Tunaweza kushuhudia wakijibizana sana kwenye mtandao wa kijamii, kila mmoja akijiona yeye ni bora zaidi ya mwenzie, huku Hassan Mwakinyo akiweka wazi kwamba endapo atapata fursa ya kucheza na Harmonize basi ndio itakuwa mwisho wake wa kuimba, lakini pia utakuwa mwisho wake wa kucheza mchezo wa masumbwi. Lakini pia Harmonize naye amejitokeza akamjibu Hassan Mwakinyo kusema kwamba watu wengi wanakuogopa, lakini mimi nataka uwe mfano, nitakushikisha adabu kweli kweli. Lakini kuna baadhi ya mashabiki pia wengine wanagoma Hassan Mwakinyo asijifedheheshe kucheza na mwanamuziki, lakini pia wengine wanasema ni bora itokee hii fight kwa sababu kutakuwa kuna mtazamo mwingine na mzuri, hasa hasa kwenye upande wa biashara. Yes, kwa haya yote tunasubiri kuona nini kitatokea kati ya Harmonize pamoja na Hassan Mwakinyo. Lakini Hassan Mwakinyo ameendelea kumshukuru na kumwombea Abdallah Pazi wa Pazi, huku akimpa heshima ya kwamba ni moja kati ya watu ambao waliweza kumfikisha Hassan Mwakinyo pale alipo, huku akitaka watu waweze kufahamu mchango mkubwa wa Abdallah Pazi wa Pazi kwenye mchezo wa masumbwi. Wewe kwa upande wako, baada ya haya maneno ambayo ameandika Hassan Mwakinyo kumpa pole Abdallah Pazi wa Pazi kupoteza pale nchini Uingereza, ulikuwa una maoni gani? Tukutane kwenye comment.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.